Diamond azidi kuonesha ufahari wa maisha yake na mijengo anayoijenga na investment anayoifanya katika mafanikio yake. One the best artist Africa ambaye ana mafanikio makubwa. Hata lile hekalo na Posh Queen, wakina Malaika, sijui wakina Kajala, ningekuwa anazidi kumshusha lenke, lakini mwisho yeah.
Ameiahirisha show ya nyumbani kwake Mtwara akiomba radhi mashabiki wake. Wewe umelipokeaje swala la Harmonize kwa sababu
Platnumz anafanya kitu kizuri sana. Diamond amekuwa ameingia katika listi kubwa kubwa, listi ambayo unaweza ukafanya hata kwamba tunaweza tukatumia hata kwa utalii. Mfano ukisema Zanzibar, ukitambulisha Zanzibar, Kilimanjaro na vivutio vingine, una mention naye Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa mtu mnoma sana, mtu mbadi sana, amekuwa naye kama kivutio kutoka Afrika, hususan kutoka Tanzania pia.
Tupo na Collins Mnyama, tumekuja kufunga mwaka kwa namna tofauti, kujadili yale makubwa ambayo yameendelea. Mashow yamekuwa mengi sana mpaka watu ikafikia kuahirisha show ya nyumbani kwao ambapo panampa heshima siku zote. Huyu si mwingine ni Bwana Rajab, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho kakifanya boy from Tandale, namzungumzia Diamond Platnumz. Amefanya kitu kikubwa sana nchini Ivory Coast huko Cote d'Ivoire. Lakini ukiachana na hivyo, legend mwingine Alikiba, mtoto wa mahaba, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, amefanya makubwa sana, wamegawana nchi hawa malegend, akiwemo na mtoto mdogo anachipukia. Huyo sio mwingine ni Harmonize, yupo nchini Kenya hii leo mpaka usiku, mwaka unapinduka, mambo yatakuwaje? Nipo na Collins tukianza kutazamia show ya Diamond Platnumz ambayo walifanya Cote d'Ivoire, ambao ameua sana, amefanya kile kilichokuwa bora. Ana komenti gani kuhusu kwa Diamond Platnumz anavyojiita kaka mkubwa wa nchi na mambo yake anavyoyafanya? Bwana, mambo vipi?
E bwana, kama kawa fresh good.
Freshi kabisa, mwaka tunaupindua.
Mwaka umeisha, umekuwa una mambo mengi sana. Good news, mwaka huu umekuwa mzuri kwenye industry, kiwanda kizima cha Bongo Flava. Haiangalii upande, haiangalii artisti. Tusio wanafiki kwenye ukweli, tuseme tu. Hususan bwana Dangote, mwaka huu mwaka wake mwaka bora sana ukizungumzia miaka yote iliyopita, huu anaweza ka selection mwaka wake bora sana kufikia mafanikio ambayo anayapata.
Nyimbo chache, show kubwa.
Nyimbo chache, show kubwa, show nyingi, deals nyingi. Umeona mashow makubwa makubwa, ma bilioni dollars akiwa anapiga, anazidi kujiwekea lenki kubwa katika kiwanda cha Bongo Flava, hususan Bongo na East Africa mzima. Kwa hiyo anazidi kujionesha kwamba yeye ni mtu mbadi sana katika mafanikio ambayo anapata katika mziki ambao anaufanya. Hii pia imemwekea lenki kubwa, amezidi kujiwekea mlima mkubwa na wapinzani wake, kwa sababu ukizungumzia Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa msanii noma sana, hadi naweza nikasema kibongobongo East Africa hana mpinzani kwenye upande wake wa mziki anaofanya.
Wanasema Harmonize ndo mpinzani wake.
Hamna, Harmonize hawezi kabisa kuwa mpinzani wa Diamond Platnumz. Wewe bwana, tutakuwa tunajidanganya tu tukisema Harmonize ndo mpinzani wake.
Sema mwaka hajafanya kitu, lakini Diamond.
Nani? Diamond umeona vitu ambavyo alivyofanya vinaonekana kabisa. Kama Komasava imekuwa ngoma kubwa sana ODY, afu ndo imemletea deals nyingi, show nyingi kupitia Komasava. Ni nyimbo yake moja tu ambayo ameifanya, lakini kapiga mkwanja mrefu sana. Amejipigia bilioni dollars kila siku ambazo zinamfanya aishi katika maisha mazuri sana kupitia mziki wake, na lenki kubwa tofauti na wasanii wenzake kupitia mafanikio anayoyapata katika kiwanda cha Bongo Flava. Tunaweza kusema Diamond Platnumz hana mpinzani. Simba ama Simba Dangote mwenyewe, mtoto wa mama Dangote, boy from Tandale, hana mpinzani katika kiwanda cha Bongo Flava.
Umeona akishusha nyumba jengo na yeye hakuposti wala hajafanya chochote, watu walivujisha Watu wakamsifia sana. Tumeona kwa Harmonize nyumba ambayo anaijenga, ameweza kushare Insta story yake kupitia nyumba zake. Kabla tujaja kwenye show, bado anafuata zile nyayo za kaka yake anazopita kwenye nyumba, na nyumba yake inaonekana kawaida, na watu wanasema ile ndo wazi yake kwa mtu kama Harmonize, nyumba ambayo anajilinganisha, watu wanalinganisha na likiwa yote maboma, yote yalikuwa maboma hayajamalizika, lakini nyimbo ya Diamond inaonyesha picha halisi nyumba itakuwa namna gani. Wewe umeonaje kwa mtazamo wako nyumba hizi mbili, Konde Gang pamoja na Diamond Platnumz Wasafi?
Mimi nianze kusema kwa kutofautisha tu hizi nyumba ambazo zinajengwa na maartist wa kiwanda cha Bongo Flava, Tembo mwenyewe. Diamond azidi kuonesha ufahari wa maisha yake na mijengo anayoijenga na investment anayoifanya katika mafanikio yake. One the best artist Africa ambaye ana mafanikio makubwa. Hata lile hekalo analojenga huwezi ukafananisha na nyumba ya Konde. Mwisho wa siku hapa tunasema baba mwache aitwe baba, kwa sababu hata anaojenga nayo mpongeze kwa sababu kasubutu kujenga. Kwa hiyo japo wanasema so level zake ile nyumba ambayo anaijenga, ila mimi nampa hongera kwa sababu anajenga. Angekuwa mtu wa kushughulikia tu mashepu makubwa hayo akina Posh Queen, wakina Malaika, sijui akina Kajala, ningekuwa nazidi kumshusha lenke, lakini mwisho wa siku anajenga, ni kitu kizuri sana anafanya. Anafanya investment katika maisha. Unaona huku mtu anajenga, huku mtu kanunua mpira karibia milioni 400. Kwa hiyo hayuko nyuma katika kujipapatua. Unaona hapo kabisa hapo Diamond akiwa anapeperusha bendera, Harmonize unaweza ukasema anafuata kwa sababu ya ubishi na ujipapatuaji. Azidi kujipapatua, kujiwekea lenki kubwa, kujiwekea sehemu nzuri pia. Tukiona Diamond ipo Ivory Coast anapeperusha bendera ya taifa Tanzania, Afrika Mashariki. Harmonize naye tunamwona yupo Uganda anapeperusha bendera kwa kiasi kikubwa. Kufika mimi mwenyewe nimekuwa kani surprise sana kitu alichofanya Uganda. Japo mwanzo nilishangaa Harmonize kwa brand yake amefika Uganda anafanya PA, ilinishangaza kidogo. Mwisho wa siku nikaelewa kwa sababu alikuwa anafanya PA, anajua sehemu, hakuna sehemu ngumu kama Afrika Mashariki kama Uganda. Uganda wenyewe wapo lazima mziki wao upite kuliko mziki wowote wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo wanaumimi sana. Hata ukiangalia mfano Kiswahili ndo lugha mama ya Afrika Mashariki. Wa Afrika wengi tunaunganishwa na Kiswahili japo Kiingereza kipo, lakini Uganda wenyewe Kiswahili wamekikataa. Japo Joseph Chameleone alijitahidi sana katika hili, aliongea sana katika nyimbo zake, aliimba sana Kiswahili kujipapatua, lakini mwisho wa siku alieleweka na Uganda alimuelewa. Na Harmonize this time ameconfirm hizi kwamba hata sisi wabongo tunasikilizwa sana Uganda na tunafuatiliwa, kwa sababu Harmonize alivodondoka Uganda pale amepokelewa kwa mapokezi makubwa sana, kwamba hii inaonesha mafanikio yake makubwa ambayo anaonesha katika dream zake kuwa kimataifa. Anasogea, yuko nyuma sana. Ukimtoa Diamond namba 1, ukimweka Kiba namba 2, Harmonize hapo anafuata. Hususan hata Kiba naye alikuwepo Kenya, na leo tunavyoongea Diamond akiwa Ivory Coast na Isi sijui akiwa anarudi leo njiani, mwenyewe Tembo atakuwepo Kenya nao pia usiku wa leo.
Ameiahirisha show ya nyumbani kwake Mtwara akiomba radhi mashabiki wake. Wewe umelipokeaje swala la Harmonize kwa sababu kimataifa, kasamini kimataifa kuliko nyumbani ambapo palimpa thamani?
Nyumbani kumempa thamani, afu hapo inakuwa nyumbani ni nyumbani, inakuwa inamlinda hiyo nyumbani ni nyumbani, kwamba anamaanisha leo nisipokuwepo leo nyumbani, kwa sababu nyumbani ni nyumbani, hata kesho nitakuwepo pia. Lakini kimataifa lazima uipeperushe bendera, kwa sababu nyumbani kushakuwa loko, lazima uangalie na kuwa kimataifa kwa lenki gani, kwa sababu ukiipoteza nafasi ya kimataifa huwezi ukaipata kesho. Kwa sababu hiyo Harmonize kagairisha show loko ya nyumbani, anaweza akajipanga next time akafanya show nyumbani, kwa sababu kupo tu nyumbani, lakini kimataifa process mzee. Yeah, process sana.
Unaionaje sasa show ya Nairobi ambayo anafanyia sehemu moja inaitwa Lifi, kama sikosei kwa jina ambalo ameidhinisha, magari yamekuwa mengi sana, upokezi pale Kenya. Kwa Harmonize unavyomjua akienda ugenini, mara nyingi watu wanasema performance vizuri kuliko kama kaka yake kwenye kucheza nini. Hiyo unafikiri itakuwa show namna gani hapo Kenya?
Itakuwa big show kwa sababu hiyo historia ashafutaga, kwa sababu sasa hivi ama anajipapatua sana. Ukiangalia Uganda kafanya show kubwa sana, na hichi ndo anachoenda kufanya Kenya pia. Hataki kujaribia, anataka aweke rank yake iwe juu kidogo, japo rank yake imekuwa floor, ground floor, anataka naye kidogo awe kwenye mlima kama alivyokuwepo Chibu. Unajua Chibu kule alitia doa show ya mwanzo na Lil Paulo. Kwa hiyo yeye anataka akafuta haya makosa, alafu ajionyeshe kama Harmonize ni big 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 big. Unajua tembo, akisema tembo anamaanisha. Kwa hiyo hiki ndo anachoenda kuwaonesha watu wa Kenya wasiwe na wasiwasi yoyote, na hii mimi namwaminia kabisa katika upande huo anaenda kufanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Unafikiri kwa nini Alikiba anakuwa mambo yake hayasikiki hata kama akienda kufanya show sehemu fulani? Ni mazingira ambayo ajitengenezea au ni vipi? Na mara nyingi tukiwa tumemuona na performance Kenya, mara nyingi ametoka yeye anaenda Harmonize, haijasikika sana kama sasa hivi kwa Harmonize. Ni anawaachia ulimwengu wa kina Harmonize pamoja na wengine ambao wanamtangulia, akiwemo pia, japo wanamlinganisha na Diamond, lakini yeye ndo ameanza mziki. Hii unaionaje?
Kwa sababu yeye ni misingi ambayo alishajiwekea kwamba sio mtu wa kushow off. Kwa hiyo majambo yake yeye mtu wa kufanya kimya kimya, so akishafanya public ndo inajua. Lakini wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz watu wa kushow off sana, wanaposti show zao, wanafanya vitu vikubwa, wanaposti, wanaonesha. Hata kitu kikiwa kidogo kinapromotiwa, kinaonekana. Hasa Kiba upande huo ana, lakini hayuko nyuma katika kuwakilisha vizuri sana katika kiwanda cha Bongo Flava. Yupo tu hapo na ufalme wake, anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia mwaka huu kuelekea 2025 imekuwa mafanikio makubwa sana katika kiwanda kizima cha Bongo Flava. Hapa ukimtaja Diamond Platnumz, anafata Kiba, anafata Harmonize, hawa wote wanalitetea taifa kulipeperusha bendera hususan kupitia kiwanda cha Bongo Flava, ili Bongo Flava mwisho wa siku iwe na thamani Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Mtu ukizungumzia Bongo Flava unajua kabisa artist kutoka Bongo. Kama sasa hivi anachofanya Diamond Platnumz, anafanya kitu kizuri sana. Diamond amekuwa ameingia katika listi kubwa kubwa, listi ambayo unaweza ukafanya hata kwamba tunaweza tukatumia hata kwa utalii. Mfano ukisema Zanzibar, ukitambulisha Zanzibar, Kilimanjaro na vivutio vingine, una mention naye Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa mtu mnoma sana, mtu mbadi sana, amekuwa naye kama kivutio kutoka Afrika hususan kutoka Tanzania pia. Kwa hiyo tunaweza tukajivunia legacy kubwa ambayo anaifanya Diamond Platnumz. This time mimi imekuwa real kabisa, sitaki kuwa unafiki, kwa sababu Diamond amefanya vitu vikubwa na kufanya vitu vikubwa pia amekuwa na mafanikio makubwa katika upigaji wa billion dollars ambazo anazipiga, deals ambazo anazifanya. Ukiona hata juzi kati hapa nimeona tangazo la Airtel yupo na Emialade. Kwa hiyo pale kapiga billion dollars nyingi sana, nyingi sana ambazo hazisemeki, hata punda baby. Kwa hiyo umeona hizo deals sana zinamkuza Diamond Platnumz, zinakuza kiwanda cha Bongo Flava, inakuza pia uchumi wa Bongo Flava wenyewe na mtu legacy yake, legacy ya Diamond inazidi kuwa lenki kubwa sana kupitia Bongo Flava. Yeah.
Watu walisema kwamba watu wanatoka katika mziki wao wa Bongo Flava, yale maadili ya Bongo Flava wanabadilisha, wanaingilia miziki ya watu ikiwemo miziki ya nchini ya South Africa, Marekani na kadhalika. Ili kwa wewe unalizungumziaje kwa mwaka huu uliotoka? Tumeona imeshika hatamu sana mapiano ambao sio mziki wetu. Bongo Flava tunaifahamu, wanaimba kina Jay Melody, wanaimba kina Alikiba. Hii kwa upande inaathiri kiasi gani kwa watu wawili wakubwa, na tumeona nyimbo zao mpaka wengine wanachukua tuzo Marekani kupitia hayo zizo nyimbo hana maadili ya Bongo Flava.
Mi naona hizo ni zana potofu ambazo wanazo mashabiki, waache zana potofu. Hata ukiangalia mziki, ukisema mziki wa Bongo Flava hauendi. Jay Melody juzi tu katoka Kenya, sijui Uganda, alienda Jay Melody kufanya show katika nchi hizo. Ukiangalia Jay Melody mziki wake unaomtambulisha toka aanze, juzi ndo kafanya piano, lakini nyimbo zake zote 90% Bongo Flava, anaimba kabisa Bongo Flava na inaeleweka kabisa hii Bongo Flava. Mapiano ambao wanaosema yanafanyika kwa 90% au 70%, lakini sio 100% kwamba ndo yanaenda yanavuka mipaka. Hamna piano ambalo limevuka mipaka zaidi ya Komasava, lakini Komasava lenyewe. Kwa hiyo hizo zana potofu tu ambazo wanasema, lakini mziki wa Bongo Flava ndo unapeperusha bendera.
Una kitu gani sasa cha kuambia wasanii wa Bongo Flava kuwatazama kwa hawa malegend ambao wanaipaisha nchi na wanaipeperusha bendera katika mziki huu wetu, lakini hata kiuchumi pia taifa letu litajulikana sana?
Ya, kitu cha kuambia da, tuige sana mifano yao, tufanye sana kazi afu tuige mifano yao. Usisite kumfata mtu, we mfate hata Simba, muulize brother, mimi nakwama hapa, nifanye nini nifikie level zako? Atakwambia kitu fulani. Anaweza akakwambia hata mdogo wangu, katika kazi zako usichukulie, hakuna kazi ndogo, kila kazi unayofanya tia hela, invest kwa kiasi kikubwa. Mi naona wasanii wengine ambao wanafeli wanashindwa kufikia level ambazo anazozika Chibu, kuinvest, kutia hela katika kazi zao. Kazi yoyote ambayo nahisi hii nimeifanya ili ivuke mipaka, investment lazima iwe kubwa. Ikiwa kubwa investment, ukitia hela, haki ya Mungu lazima utaona mafanikio, kwa sababu hakuna biashara ambayo inaenda kwa mali kauli. Biashara yoyote ambayo ina mafanikio ndani yake, hela tu, investment iwe kubwa, uwekezaji ukiwa mkubwa, basi mafanikio, biashara lazima itoe faida. Ya, ndo kitu ambacho biashara lazima itoe faida, ndo kitu ambacho ninachoweza kuambia.
Sema itoe
Hata Diamond Platnumz amewapiga bao kwenye hili kuinvest, sio muoga kutia hela. Yaani anahisi kabisa biashara yangu hii ya milioni kadhaa nikitia bilioni hapa nakuja kupata mzigo, bilioni dola zinakuja kupiga. Ndo hiki hapa ambacho tunaona sasa hivi, ana mafanikio makubwa na maisha makubwa, kaenda Ivory Coast, private jet imehusika na msafara mkubwa kabisa wa magari. Ukiangalia katika gari zake za kifahari, gari gani zile ambazo hizi mpya kanunua sasa hivi hizi Lozi Lozi ndani na hizi mbili hizi zinanishinda kidogo majina, gari gani
jina limenitoka.
kutoka hizo zikiwepo gari za kifahari. Ukiangalia kanunua mabilioni ya hela. That's why muziki na investment kubwa ambayo anajekea. Yeah.
Una mshauri nini Harmonize kwa mziki wake? Tumemwona mwaka jana ametoa single again ambayo amefanya vizuri sana, lakini mwaka huu mpaka unamalizika bado watu wanasema hamna ngoma ambayo itafikia ambayo ametoa itafika vile. Watu wamemkanusha kwamba ile kama alibahatisha. Kuna kitu gani cha kumwambia Harmonize?
Harmonize mimi nachoweza kumwambia aendelee kuwa mbishi vile vile, lakini mwisho wa siku, kwa sababu ubishi wake ndo unamfanya asogee hapo kidogo, watu wamweke opposite na Diamond, ila aige mfano mkubwa kwa Diamond kwa sababu ya investment ya Harmonize, asiwe muoga kutia hela katika audio zake, kutia hela katika video zake. Yaani ambacho anachoona hiki, hii ni kazi yangu, audio tia hela, video tia hela, ambayo itakuja, unaona kabisa hela hii nikitia nitakuja kupata faida kubwa. Ndio hicho anachoweza Kuiga kutoka kwa Diamond Platnumz, hata kumuuliza kitu asiogope, kwa sababu mwisho wa siku wote tunajenga kitu kimoja. Ushaona? Mwisho wa siku wote lengo letu liwe moja, kupeperusha bendera kimataifa na mafanikio kimaisha. Basi.
Basi lengo ni hilo.
Yeah.
Bwana, nilikuwa na Collis Mnyama akitema cheche kumalizia huu mwaka wa 2024 kuukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2025 kwa wasanii wa kizawa hapa Tanzania, tukizungumza wale malegend wakipeperusha bendera katika nchi mbalimbali za East Africa na nyingine nchi za magharibi wakiwa wanafanya vizuri sana.
Lengo ni hilo.
Nadhani umeweza kumsikia Collis kwa namna alivyoongea mwanzo mpaka mwisho. Usisite kudrop comment yako, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Kumbuka mimi naitwa Mr. Touch, utakuwa umetisha sana. Nilikuwa na Collis Mnyama.
Bye bye, stay fresh, I still love us. I see you next year. Bye.